Nayo ipo kwenye kumbukumbu yake. Kwa hiyo kuna muda wowote ambao tunaendelea na maisha yetu, inabidi tuwe makini sana na kile ambacho tunakitunza kwenye sehemu ya kumbukumbu yetu, kwa maana ya taarifa ambazo tunazitumia. Ufanyaji kazi wa mwanadamu unategemea na kitu ambacho mwanadamu anacho kwenye kumbukumbu, kwa maana ya mawazo yake, na mawazo yetu sisi wanadamu ndio yanayopelekea matokeo yetu, yaani jumla ya uzoefu, experience ambayo tunayo kuhusu maisha yote ambayo tumekutana nayo, jumla yake yote yanapatikana kwenye kumbukumbu yetu kama mawazo. Kwa hiyo inabidi tuchunge sana kile ambacho tunashare na wenzetu, au unapata nafasi ya kusikiliza kutoka kwa mtu. Unaweza ukawa unapendelea taarifa ambazo hazina mchango wowote kwenye kupelekea kuwa yule wewe unataka kuwa, na bado unaendelea kuzitumia. So rai yangu kwa yeyote ambaye anasikiliza ni kwamba tuwe makini na kile ambacho tunakiwaza kila siku, kwa maana ndo maisha yetu hayo, na ukizembea kwenye kuzingatia kile ambacho unakiwaza, unaweza ukajikuta huko kwenye mazingira au matukio ambayo hayatakupendeza au yatakugharimu wewe mwenyewe. Hicho tu ndo ambacho nimependa kukumbushia leo. Asanteni sana. Shout out to hip hop.
Asante Safari, unatisha mwanangu. Asante sana. Napata maarifa pia. Kuna kitu pia unakuwa unaondoka nacho, au sio? Ji, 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 ji. Echume kama.